Viwanda vimeanza kujengwa katika mji wetu wa Kigoma, na nataka niwaibieni siri. Kiwanda kinachotengeneza Coca-Cola kipo Mwanza, lakini maji ya Mwanza mkiyaona, si mnayaonaga jinsi yalivyo, ni meupe kama haya ya kwetu. Kwa nini tusipige chombeza hivi vinywaji baridi tukapata hapa na sisi kiwanda ambacho kikatumia maji yetu ya Ziwa Tanganyika? Maji ya Ziwa Tanganyika, maji ya Ziwa Tanganyika ndiyo maji pekee unaweza ukachota humo humo ndani gesi na ukanywa na isiwe na shida yoyote. Lakini ukinywa maji ya Mwanza utaona hiyo misundo ambayo itaota tumboni. Sasa pamoja na baraka ambayo tumepewa ya viwanda, kuna viwanda ambavyo vimejengwa lakini bado tunaona kuna gharama kwenye baadhi ya bidhaa zao. Kiwanda cha simenti kiko hapa, lakini tunanunua simenti bei kubwa, si ndio hivyo? Hatuwezi kuwavamia tu wale watu wa simenti, shusha bei, shusha bei, hapana. Lazima tukae nao watuambie tatizo ni nini, kwa nini bei iko juu, na wao watakuwa na sababu zao ambazo wanazijua. Kama sababu itakuwa kwenye makodi, mambo ya TRA, tutadili na waziri wa fedha kuhakikisha hawa watu wanapata nafuu ya kodi ili wapeleke nafuu kwa wananchi, wananchi wapate simenti kwa bei nafuu. Na sio kusema kwamba tutalazimisha kwa nguvu. Elele, wale watu wanafanya biashara, lazima tuende nao taratibu na wao wapate faida na sisi tupate unafuu. Kama tatizo liko upande wa serikali, na mimi serikali ni ya chama changu cha Mapinduzi, ni kukaa na waziri wa viwanda, kukaa na waziri wa fedha, kuona namna atawaletea unafuu hawa watu wenye kiwanda cha simenti hapa, ili angalau tuipate simenti kwa 18,000 kwa mfuko, tofauti na sasa hivi ni 21,000 mpaka 22,000.